Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.
Kukua kwa utandawazi hususan katika kada ya mawasiliano kumetoa fursa ya upatikanaji wa taarifa kwa urahisi zaidi, ikiwa ndiyo kusudio halisi. Hata hivyo, upande wa pili imekuwa ni mwiba katika kukuza na kujenga maadili ya Mtanzania kutokana na matumizi tofauti ya sayansi iliyoboreshwa katika sekta ya mawasiliano, hali inayosababisha ukatili wa kimtandao.
Tuzingatie sana uangalizi mkubwa wa watoto tunapowapa hivi vitu, hizi devices, kama ni laptop, kama ni tablet, kama ni simu katika kutumia.
Siku hizi tunadhani ni usasa sana kuacha watoto wakachezea iPad, wakachezea simu, lakini kumbe akishaingia huko kwenye mtandao ameingia kwenye dunia tofauti ambayo anakutana na watu mbalimbali wabaya.
Pamoja na changamoto hii, lakini polisi kupitia vitengo vya uhalifu wa kimtandao na madawati ya jinsia wanasema wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu, haswa katika kudhibiti ukatili wa kimtandao unaokwenda sambamba na kasi ya ukuaji wa teknolojia.
Hata kama hujairusha mtandaoni, kitendo cha kuichukua tu ni kosa kisheria. Kwa hiyo sheria zipo na watu wajue kwamba sheria zipo. Ukifanywa kosa hilo, njoo dawati la jinsia, toa taarifa yako, ripoti, sisi polisi tutafanya upelelezi wetu.
Ukiachilia mbali ukatili wa kimtandao, utandawazi unatajwa kuchangia anguko la maadili ya Mtanzania, vijana wakitajwa kuwa kipaumbele kwenye matumizi mabaya ya teknolojia.
Simu itumike kwenye mambo ya msingi, kwenye mambo ya muhimu, ikiwezekana yanayomuingizia pesa.
Wajitahidi kujiepusha na vitendo ambavyo vitakuja kuwadhalilisha.
Dawa ya moto ni moto, misemo ya kale hiyo, ndilo jawabu ambalo vijana wanaliona kwamba litasaidia kulinda na kukuza maadili ya Mtanzania.
Hii teknolojia yenyewe tunaizungumzia hapa ina uwezo mkubwa kuwashawishi Watanzania hawa au Afrika waweze kutumia hiyo teknolojia kuweza kujifunza zaidi mila zinataka nini.
Pamoja na yote hayo, lakini serikali inatahadharisha kwamba sheria zipo na zinatenda kazi.
Serikali imeweka sheria. Ukiona the Cyber Crimes Act ipo pale, lakini kuna EPOCA, the Electrical Postal Communications Act. Hizo zote ni act ambazo zinawekwa kudhibiti swala la mtandao.
Karne hii ya 21 teknolojia haiepukiki, na ikumbukwe kwamba kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia inavyozidi kushika kasi. Hata hivyo, yafaa isiwe kigezo cha kuwasababishia maumivu na maswahibu watu wengine, bali yafaa iwe njia mojawapo ya kujitafutia fursa za kiuchumi kwa ajili ya kukuza kipato cha mkazi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Dickson Kanyika, Star TV.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.